Najisikia vibaya sana mpenzi wangu.
Usijali, utapona.
Chongi, Chongi, wewe ni mpumbavu katika haya maisha. Mimi na wewe baada ya kukaa tudiscuss maisha, tujue namna gani tunalipa kodi pale nyumbani, umekaa mkuja kujishabanua hapa na wanawake. Hivyo una akili kiasi gani wewe? Wewe ni hauna akili, wewe ni zumbukuku.
Lakini si unafahamu kama naumwa ndugu yangu.
Mtu anayeumwa, sawa, ungekaa na mimi nyumbani pale asubuhi kabla hujaondoka, tukakaa tukajadili tunafanyaje katika maisha. Unaumwa mkuja kukaa hapa na mwanamke? Wewe una akili kweli wewe?
Lakini unajua huyu ni mwanamke wangu wa kila siku na isitoshe unamfahamu. Sasa leo unapokuja unavyoongea hivyo sio kitu kizuri rafiki yangu.
Mwanamke ni kwako, mimi simjui huyu huyu. Wewe ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo hii kwanza navunja undugu na wewe, sawa? Tusijuane katika haya maisha, na hapa nikinyanyua huu mguu wangu, naenda pale nyumbani, naenda kukusanya vitu vyangu, naondoka. Sasa wewe utabaki unafanyaje juu ya yule mwenye nyumba?
Lakini shemeji.
Wewe kele wewe, unataka kuongea nini? Wewe una uwezo wa kuongea na mimi wewe? Mjinga sana wewe. Wewe baada ya kukaa kumshauri huyu maisha, umekaa tu hapo unajishabashabanua. Wewe na anakuharibia maisha. Kwa sababu hapo utoki pasipo kumachela la vocha, pasipo kumachela la kula.
Lakini kaka, huyu ni shemeji yako wa kila siku, nadhani mwenyewe unamfahamu. Na haya mambo utakiwa tukae mimi na wewe tuongee kuliko kudhalilishana mbele ya shemeji yako.
Shemeji ungekuja naye pale nyumbani. Shemeji asubuhi tungekaa tukadiscuss, tungekaa kama hivi. Ehe, tunafanyaje kuhusiana na maisha, tungediscuss mbele ya shemeji. Umekaa umekuja huku. Hapa yenyewe hapa anakuchuna tu hapa nani mavocha sijui manini. Mjinga wewe. Mimi naama.
Bailamu.
Wewe kwenda wewe.
Hayupo, ameshaondoka.
Kwa ina maana serious kaondoka?
Ameondoka na huwezi kuamini amebeba nguo zote. Ameniachia pensi moja ndani na hizi nilizovaa.
Hivi kwa nini ana roho mbaya kiasi hiki?
Yaani hapa yote tisa ninachowaza haswa ni pesa ya kodi ya watu, sijui naitolea wapi.
Mnalipa shilingi ngapi huko?
30,000.
Ni 30,000 tu.
Ndio.
Sawa. Shika.
Pesa umetoa wapi?
Hebu acha kuniuliza maswali. Si umeniambia 30,000 hii hapa.
Vipi? Tunaenda ndani kupumzika kidogo ama?
Hamna. Nilipigiwa simu sasa hivi na baba akaniambia na wewe nyumbani. Kwa hiyo hapa nifanya kama kupita tu. Nikuone basi. Ila na wewe nyumbani.
Basi sawa basi. Jioni fanya mpango uje na maongezi na wewe.
Sawa, usijali.
Bye bye.
Bye.
Ehe, wewe njoo, njoo, njoo. Mwezi mzima sasa hivi unanikimbia kimbia, leo nimekukamata. Wewe una mwezi sasa hivi toka kodi yako iishe, na nilishakupa masharti ya nyumba yangu. Kodi ikiisha ndani ya siku hizi 3, huo ushanipa hela yangu. Aya, naomba hela. Unajikuna kitu gani wewe? Naomba hela.
Yaani mimi nimetoka hapo kufanya day work hapo. Sawa. Kwa hiyo ameniambia nisubirie kama siku 3 siku 2. Kwa hiyo mimi siku ya 4 nakuletea hela hapo.
Unasemaje wewe? Unaniona mimi sina akili eh?
Hamna.
Unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Unanirusharusha kila siku. Baba, nyumba ya urithi nimeachiwa na wazazi wangu. Wewe wazazi wako hawajakuachia nyumba? Eh? Wazazi wetu sisi walipokuwa wanatafuta hela huko, wazazi wako walikuwa wanafanya nini? Sasa nataka uhame leo leo. Sina mswalie mtume mimi.
Naomba univumilie.
Nikuvumilie kitu gani? Eh? Napiga simu zangu mwezi mzima upokei. Nampigia dalali wangu sasa hivi, kuna watu kibao huko wanatafuta vyumba vya kupanga. Mpuzi nini wewe? Unakaa hapo unanichezea chezea akili, nyumba yangu bado unipeleke peleke kama vile gari bovu. Ala. Utahama nakwambia. Bahati yako apokei simu. Sasa nakwambia hivi, naondoka. Nikirudi hapa nisikukute. Sawa? Nataka chumba changu baba. Tusije tukaona na wabaya.
Sawa, nakuelewa.
Naondoka. Nikirudi hapa nisikukute.
Nimekuita hapa ndugu yangu, sawa? Unisaidie jambo moja. Sawa. Nilichokuitia hapa ndugu yangu, nafikiri unafahamu fika mimi nilikuwa naishi na Bwana Chongi.
Ndio.
Tumeishi vizuri tu, lakini mimi kiburi kilinikuta. Yaani sielewi kilinikuta nini, lakini nahisi tu ni kiburi tu, mambo ya ujana tu. Kwa nikafanya maamuzi ya kutoka pale nyumbani nikaenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Lakini kaka, maisha yanakwenda kwa mwendo wa kupituka pituka. Maisha mimi yamenipitukia. Kwa hiyo nakuomba sana sana, uso umeambiwa na haya ndugu yangu. Mimi hapa siwezi nikamfuata Bwana Chongi, yani sijui naanza wapi ndugu yangu. Yani najuta ndugu yangu. Hapa unaponiona hali yangu ni tafarani. Pale uliponikuta pale, mimi nalala barazani, nimemwomba tule mama anistiri. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, uende kwa Bwana Chongi ukaniombee samahani. Nimemkosea. Uso umeumbiwa na haya kaka. Hicho ndo nilichokuitia ndugu yangu. Naomba unisaidie sana ndugu yangu.
Yangu nimekuelewa. Kabla hayo kwanza pole.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Mtihani tumeambiwa binadamu. Kama mimi nitaenda kwa Chongi, nitaongea naye na mimi ataelewa kwamba wasema Waswahili kosa sio kosa, kurudia kosa ndo kosa.
Naam.
Mimi nitaenda kwa Chongi, nitamueleza naye ni binadamu, ataelewa. Kwa hiyo ondoa shaka sana kuhusu hilo ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kama umelipokea hilo ndugu yangu, mimi nashukuru sana.
Usio na shida wewe.
Asante sana, ubarikiwe ndugu yangu.
Pamoja sana. Shukrani sana.
Nakuomba ongea naye vilivyo ndugu yangu.
Nitajitahidi kwa ajili ya uwezo wangu.
Kaka, hapo unaponiona hapa na siku ya pili sija.
Ah, pole sana.
Sasa kama una chochote kitu nisaidie tu ndugu yangu.
Si nikienda nitarudi. Si upo hapa nitapitia pale.
Utapitia sasa basi sawa.
Mimi nitaenda kuongea naye na mimi ataelewa.
Sawa. Mimi niko pale nani tu pale ndugu yangu, nimemwomba tu pale mama pale nilale tu pale kibarazani tu pale ndugu yangu. Pale pale tupo nani pale.
Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Ngoja nikaongea naye.
Haya.
Shukrani sana.
Sawa.
Anza muda ndugu yangu.
Ya sawa.
Chongi. Kama nilivyokueleza kule, ndugu yako Bailam bwana. Naita hapa mzungumze. Binadamu tumemkosea. Sasa bwana Bailam, kuahidi kitu chochote kitu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Mimi wacha niwahi mizungukoni.
Wewe ndugu yangu usiondoke ndugu yangu, mimi nakuomba sawa, usiondoke, tusikilizane tu hapa, tuelewe tunamaliza vipi ndugu yangu.
Basi shukrani sana.
Chongi, kwanza mimi nitangulize samahani sana kwa yote ambayo nimekufanyia. Mimi ni mwanadamu, sijakamilika katika hii dunia. Chongi, ulikuwa rafiki mwema kwangu. Chongi, na so ulikuwa tu, wewe ni rafiki bora kwangu. Ila tu sisi vijana ni maji ya moto. Akili zetu bana, kuna muda zinakuwa chaka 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 chaka. Yaliyonikuta ni makubwa sana katika maisha yangu. Hasira, kiburi, maneno machafu kukutupia ndugu yangu. Lakini dunia imenifunza Chongi. Leo nimekuja kugundua wewe ni mtu bora kwangu mimi. Wewe ni mtu sahihi kwangu mimi. Hivi laiti kama ningekuwa nakusikiliza ndugu yangu, tunakaa tunajadili maisha. Sasa hivi mimi ningekuwepo wapi au tungekuwepo wapi ndugu yangu? Najisikiaje mimi sasa hivi ninavyokuona Chongi? Umenawiri, umependeza, unafanya kazi zako, maisha yanaendelea. Mimi inaniuma Chongi. Mimi nateseka Chongi. Nimeondoka pale nyumbani kwa maneno machafu sana, nikaenda huko. Huko niliko kwenda Chongi, maisha yamenipitukia. Maisha yamenifunza mimi Chongi. Nimefukuzwa mimi kama mbwa na mama mwenye nyumba. Nakaa Chongi mimi siku tatu naitafuta shilingi 1000. Nakaa mimi Chongi natafuta pesa ya kula nakosa.
Chongi, niko hapa kukuomba radhi. Nimekukosea Chongi, naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako. Tafadhali naomba unisamehe.
Bailamu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Mimi nahisi utakuwa umejifunza kitu sasa. Na isitoshe wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Mimi nimekusamehe. Na kuanzia sasa hivi tuondoke tukaendelee kuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani.
Chongi.
Yeah.
Sema
tuondoke tukaendelee kuishi kama zamani tulivyokuwa tunaishi.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Barikiwe si.
Mabegi yako yapo wapi? Usilie sasa Bailamu. Mabegi yako yapo wapi?
Natumai umeupenda ujumbe huu. Kazi yetu ni kusambaza hekima. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.